Haya maneno ya kusema Masihi Dajjal atakuwa kila sehemu, wengine akasema inawezekana Masihi Dajjal si mtu, inawezekana akawa si mtu, ni teknolojia. Inawezekana si mtu ikawa ni teknolojia. Na huyu bwana kazi atakaokuja kuivuruga dunia tumesema atatumia siku 40. Siku yake moja itakuwa ndefu kama mwaka, siku yake ya pili itakuwa kama mwezi, siku yake ya tatu itakuwa kama wiki, na siku 37 zitakuwa siku kama za kawaida. Kwa hesabu ya siku hizo anasema atakuwa kwa hesabu zake amekamilisha malengo yake aliyoyataka. Sasa basi, ikiwa atateremsha mvua, wakasema yote inawezekana ikawa A ni teknolojia, kwa sababu kama mnakumbuka England na Dubai na Marekani na Ujerumani, kuna kipindi hizi mvua zinazonyesha hizi wakaona kama zinanyesha si sahihi, zinanyesha sehemu si sahihi, kwamba mvua si tunaitaka Mwananyamala alafu inda kunyesha Tanga, maana yake nini? Mazao yanakufa. Wakachanganya gharama nyingi sana nchi hizo, wakaenda mpaka mawinguni, wakaenda kuchoma kiwingu kimoja, maana yale mawingu yanakuwa kama vibarafu, ili walete mvua. Walifanya teknolojia yao hiyo ilifeli kwa 100%. Kweli mvua ile ilinyesha, walitaka inyeshe Dar es Salaam, ikaenda kunyesha Uganda au South Africa. Kwa hiyo hata robo ya malengo haikufanikiwa. Kwa hiyo kupitia jambo hili hawakurudia tena mpaka leo, na hasara wamekula, wamemwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu kazi yake. Sasa wanasema baadhi, inawezekana ni teknolojia Mwenyezi Mungu atakayomjalia huyu, akija akanyosheleza mvua, lakini pia kuotesha mimea. Wenyewe mnaona matango mpaka yanapigwa sindano sasa hivi, na huu ni ulimwengu wa teknolojia. Na alipopita Firauni alitangaza uungu, hakufanya makubwa. Namrudi alifanya uungu, hakufanya makubwa. Lakini huyu baada ya kupita wale, walikuja wengine wakatangaza unabii. Huyu sasa ni wa mwisho, anakuja anatangaza uungu na ataonesha haya mambo ya ubabaifu tena live. Sasa baadhi wanasema ataendaje kila sehemu? Baadhi wakasema hizi ni zama, mpaka wakasema wengine inawezekana zile siku zake 40, ule mwaka mmoja labda ni nchi fulani, mwezi mmoja itakuwa dajjali wake ni nchi mfano Israeli inayoyafanya. Lakini baadhi wakasema sio, isije ikaja kutokea mahesabu yakawa sio. Ila kwa minhaji yetu si tunasema ni mtu ambaye Mtume alimsifu, na usafiri atakaotumia ni punda, na punda wake ni mkubwa sana kiasi sikio moja mpaka sikio nyingine, ukipima ule umbali wake mita 40, maanake ni kama huu msikiti au zaidi ya huu msikiti. Kwa hiyo atatumia mnyama ule kuenda kila sehemu na kila kona ya dunia hii, Masiha Dajjal. Sasa basi, lakini pia kuna jambo linakuwa saa nyingine pia haya yametokea, binadamu kuwa anaonekana huku na akaonekana sehemu nyingine. Kuna baadhi ya mawalii wameyafanya hayo, huku yupo sehemu fulani yupo, hata wanachuoni wengi wamefanya. Inawezekana Mungu akamkadiria hayo au akampa njia hizo za kusafiri huku na huku, kwa sababu shida yake huyu bwana ni kutrendi tu, na kutrendi kwake anataka kufanya Mungu. Na ulama wanasema huyu hatofufua watu, atamfufua mtu mmoja tu basi, wengine wale uongo. Atatokea muumini Atamleta mbele yake, atamwambia unaniamini? Ambia sikuamini. Atamchana na msumeno. Ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ataanza sasa kuita kipande cha huku na huku mpaka mtu anakuwa kamili, na atawaambia watu, mtizameni huyo mja wangu kanikufuru, nimemuua na ninamfufua au namhuisha na hatoniamini. Basi atamfufua kwa mara ya pili, ataambia ushaniamini? Yule bwana anasema mazaratu illa basiratin ala basira, sikuamini. Ataamua kumchana mara ya pili, yule bwana kichwa chake kitakuwa hakipasuki, kinakuwa kama chuma. Ndo ataambia jamaa zake, mwingizeni motoni kwangu. Yule muumini anasema niingizeni, we ni fitna, na Mtume alisema tukufuru tuingize, nipeleke, wala huo si moto. Watu wote wanamshangaa huyu bwana, lakini kweli anaingizwa katika moto ule, mbele anakutana na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili jambo lipo na athari iliyokuwepo. Hizi sifa alizozitaja wengi walishukiwa. Hata kuna kijana aitwa Safihi bin Sayyad alikuwa akijoini na masahaba, hizi sifa anazo, watu wakajua ni Masihi Dajjal. Na ubaya wake huyu bwana alikuja kutoweka tu pale Maka, tusiingie huko, tuje mwisho huyu bwana. Huyu bwana huyu kwa nini aliutaka msikiti wa Madina? So ni sehemu tukufu alipolala Mtume Muhammad. Sasa alivyoona ameshindwa kuingia pale, kwa sababu Madina haiwapokei wanafiki, ndo atakasirika kupiga rajafati zake zile, na Maka itasafishwa na Madina. Kisha ataondoka zake, atakwenda mpaka Palestina. Huko Mtume sema hunaka yuqtal, huko ndo anaenda kuisha huko. Lakini sasa atakuja Imamu Mahdi Muntadhir. Mahdi Muntadhir atakuwa zama moja pamoja na Masiha Dajjal. Huyu Mahdi mwenyewe alokusudiwa, maana kila mwaka anatokea Mahdi, mara Iraki kuna Mahdi. Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, wala taqumu saa, hakisimami kabisa kiyama, hata yab'atha Allahu ar-rajul, mpaka Mungu amlete mtu jina lake kama langu, jina la baba yake kama langu, mrefu, mzuri, mwekundu mwekundu, na ametokea katika ukoo wetu, ni Mkuraishi. Na huyo akija si walii wala si mtume, kaduati muslimina, atakuja kama walinganizi kina sisi Waislamu, lakini atakuwa ni fasaha sana, yani akisema unamuelewa, hata akisema tu unafurahi wewe. Anasema ataikuta ardhi imejaa unyama, yamlaul ardh adalan wa ihsan, ataitengeneza ardhi itatulia, itakuwa katika hali ya usafi kwa dawa yake. Sasa huyu bwana huyu amuue Mahdi au chukue msikiti wa Palestina, ugomvi utaanzia pale. Kisha akishauchukua msikiti ule, aje uchukue msikiti wa Madina, kisha uchukue msikiti wa Maka. Sasa hapo hapo Mwenyezi Mungu anamteremsha Nabii Allah Isa. Ndio maana akamwambia zile ishara 10, ikitoka hii na kuja hii. Huyu Nabii Isa atashuka katika mbawa za malaika Jibril. Huko Yerusalemu kuna mnara, fi manarati baydha, atashuka kwenye mnara wa nuru. Fi manarati baydha, atashuka pale kwenye nuru, kwenye mnara kama ule. Nabii Isa akija moja kwa moja ataingia pale Baitul Muqaddas, atakutana na Imamu Mahdi, pataadhiniwa, fatuqimati sala, watakimu watu swala kama hivi, halafu wakisubiri nani asalishe. Imamu Mahdi atamwambia Nabii Isa, tusalishe we nabii wa Mungu. Lakini Nabii Isa atasema mimi nimekuja ni mfuasi, si nabii tena mbele ya Mtume Muhammad. Ummat Muhammad imamukum minkum, Ummat Muhammad inapendeza imamu wenu awe katika ninyi. Hapo ndo atapita Imamu Mahdi atamsalisha Nabii Allah Isa na Waislamu. Falamma nsarafu, walipomaliza sala kama ile, ndo wakasikia vurugu za Masihi anakuja kuchukua ule msikiti. Na kwa nini iwe msikiti wa Palestina? Jamani ule msikiti wa Palestina msiwe na wasiwasi. Juzi niliona kwenye mitandao kama Lile kuba limedondoka chini kwa mabomu. Msiwe na wasiwasi, ule msikiti utarudi mikononi mwetu hakikatan. Msiwe na wasiwasi juu ya hilo. Duniani kutawala ni kwa zamu. Mwanzo walitawala makafiri dunia nzima kwa zamu, baadaye wakadondoka, tukaingia sisi ndani ya Mfalme Suleiman, ndani ya Dhulkarnain, ndani ya Nabii Allah Daud. Tulitrendi sisi, tulitawala mpaka upepo Sheikh, mpaka majini, na wakileta ukorofi tulikuwa tunatesa wa akharina muqarranina fil asbat. Hivi sasa tumedondoka zamu yao, ndio maana unaona tunachinjwa huko Palestina sana. Yani duniani wana slogan yao kwamba tunapambana na mazimwi mawili kuyaangusha. Zimwi la kwanza na janga ni umaskini na ukimwi, janga la pili Uislamu. Ndio maana Muislamu popote gaidi, hata kama si gaidi, anaandamwa. Hasa hichi kipindi cha nyuma ilikuwa ukivaa kanzu shughuli, ukiwa na ndevu unafelishwa mtihani. Duniani kote Muislamu kabebewa chuki. La tahinu wala tahzan antumul a'launa. Tena Mtume akasema wala taqumu saa hatta yuqtalu lyahudi, kiama hakisimami ngo mpaka Mayahudi wote wauawe. Hawa watapigwa wote Mayahudi huko waliko kote huko watapigwa vibaya. Tena Mtume salama anasema siku hizo tutawapiga viti vyote, vitu vyote duniani vitakuwa vinatupa information. Shekhe, tufali, jiwe, mti vitakuita, we mungia uko wapi wewe? Njoo hapa, kuna Myahudi kajificha hapa, njoo upige uwe. Ila mmea mmoja tu umelaaniwa, umelaaniwa mmea huo, hautosema. Mbange mwashoki, hautosema, hautosema kabisa. Lakini mimea yote itatuambia na tutawaua. Sasa ule msikiti awamu ya pili hivi sasa ni zamu yao, eh? Ndio maana mnaona tunachinjwa sana, msiwe na wasiwasi. Zamu ya mwisho ni sisi, na sisi tutasimama pale Allah atakapomleta jemedari wetu Imamu Mahdi Muntadhir. Ndio maana unaona kule Palestina wakipigwa sana, kuna kale kanyimbo yao, salamu ya Mahdi, salamu ya Mahdi, tunamsubiri. Sasa nikufungue sikio, sisi tunamsubiri Mahdi kwa udi na uvumba, na wenzetu wanamsubiri kwa udi na uvumba Masiha Dajjal, wakamilishe utawala wao, watufanyie ufedhuli mkubwa, na sisi tunamsubiri Imamu Mahdi Muntadhir. Kwa hiyo Mayahudi bado wanamsubiri kwa hamu Masihi, na Mayahudi wanamsubiri watatoka naye Teheran kuja mpaka huku duniani sasa kufanya balaa. Lakini msiwe na wasiwasi, huyo anayemsubiri atakaa kama siku 420. Maana chukua siku moja kama mwaka, kama siku 360, jumlisha na mwezi siku 30, jumlisha na wiki siku 7, afu jumlisha na zile siku 37, kama 400 tu hivi. Sasa akishafanya huo ufedhuli wake, Imamu Mahdi yupo, atatengeneza dunia huyu bwana. Si ajabu mpaka huku kwetu kote atakuja kutoa hutuba, dai mkubwa huyu. Kisha baada ya hapo akikimbilia kule Palestine, Mtume asema hunaka yuqtalu, huko ndo tunaenda kummaliza. Pale pale anashuka mwamba mwingine, Nabii Allah Isa. Kwanza anashuka kwenye mnara wa nuru. Tukimaliza kusali pale msikitini, zogo la nje kwamba mwanaume Dajjali anakuja na majeshi yake. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Imamu Mahdi Muntadhir na Nabii Isa wanasimama kama makomando wawili, wanawapanga Waislamu sufufan, tunapangwa, weka hapa, shika panga hili, shika bomu hili, twendeni mbele, msiogope. Vita hivyo hapa ni vita vya mtu mbili, Masihi Lhuda wa masihu dhalala, masihi muongofu na masihi mpotofu. Masihi Dajjal atazidi kuleta zile vurugu na tabu kama mnavyojua vita. Mwisho vita vimechanganya ndani ya lile kundi, anakutana na mwanaume Nabii Isa bin Maryam. Akishamwona Allah, kumbe huyu ni Isa, ataanza kuyeyuka kama barafu. Anataka kumkimbia Isa kwa sababu anajua kwa Isa sitoboi, lazima nife. Na Mtume alipokwenda Isra, alipofika wingu wa pili, akakuta watu wawili, bnatai khala, bnai khala, watoto wa mtu na shangazi yake, wamefanana kama tauamani, akhu tauam, mapacha. Isi wamefanana bithiyabihima, kuanzia nguo. Yahya ibn Zakaria na Isa bin Maryam wamefanana, na nkamkuta Isa ni marbu'an, ni rajulun murabba'un. Anasema Nabii Isa kopi yake ni Nabii Musa, ni mwanaume ana kifua cha hatari, yani katika manabii wanaotisha duniani. Nabii Daudi komando, Nabii Musa komando, Nabii Isa. Ndio maana Nabii Isa na wote hao walitumwa kwa watu watata tata. Kina Daudi wapelekwa kwa kina Jaluti na Maluta huko. Nabii Musa aliletwa kwa mwamba Firauni au Farauni. Huyu top hataki mchezo, ndio Waislamu hawa. Kaletwa kwa kiumbe Masihi Dajjal, na Masihi mwenyewe ni jasima, ni katika vile pia vipande vya watu vyenye mijiguvu yao. Mkono wa Masihi mmoja idha dharaba au jaa, akipiga anaua hapo hapo. Sasa ataletewa Nabii Isa, akikutana face na face ataka kukimbia, Nabii Isa anamvuta, unaenda wapi bwana mdogo we? Makeke mengi, tabu, unaenda wapi? Ndugu yangu, huwezi kunikimbia. Nabii Isa ataambia Waislamu, kaeni pembeni, nipeni uwanja, nipeni uwanja. Vitapigwa vita hivyo, kisha Nabii Isa atachomoa mkuki wake wa hatari, ataurusha kama bunduki, utaenda kumtoboa Masihi Dajjal chini ya kitovu, utatokea miguuni, kuishiria mbali habari yake. Sasa si unajua Waislamu wanaanza kucheza hawajapigiwa, we wataanza kuwakamata wafuasi wa Masihi Dajjal, wajiandae. Mayahudi watakapoanza kuchezea kichapo wajiandae, watapigwa sana. Ila kipindi hicho sasa Nabii Isa atatafuta mke, tutamuozesha, sijui ni dada yake nani, mtajua wenyewe. Lakini baada ya hapo watu watakataa mpaka pesa. Ukiona mtu anapewa pesa anakataa, katika dalili za Kiyama. Wengine wanasema ni kile kipindi Umar Abdul Aziz utawala wake alineemesha watu. Mtu unampelekea fuba la pesa, asema shekhe, na mwaka wa pili sijatoa zaka, natafuta kumpa zaka, labda nikupe wewe. Wengine wanasema ni hichi kipindi akishuka Nabii Isa. Ukimpelekea mtu milioni 5 tu bwana, na wewe kidogo hangaika, mshagombana, wewe unaniletea dunia saa hizi, unaona kesho kutwa kinawaka hapa kiama, hebu acha mambo yako bwana hapa. Kwa hiyo watu watakataa pesa. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, niseme tu kitu kimoja hivi bila kutawilisha. Mtume zile sifa alizozitaja, sijui mfupi, sijui yuko hivi, sahaba walisema wallahi nashhad huwa Safihi ibn Sayyad. Hizi sifa ulizozitaja ni huyu kijana anaitwa Safihi. Kuna kijana anaitwa Safihi pale Madina. Kijana huyu alikuwa na mambo ya kishetani shetani fulani hivi alivyo, sawa eh? Watu wakajua ndo Masihi Dajjal, na hadithi karibia 40 masahaba wameamini hivyo, Safihi ni Masihi Dajjal, mpaka wakawa wanamuogopa. Mpaka yeye mwenyewe alimfuata Mtume, ambia Mtume, mbona mimi nina sifa za Masihi Dajjal? Mtume akamplease, akamwambia cool down bwana, wewe una wasiwasi gani? Yule kafiri, wewe Muislamu, kwani kuna shida? Na ilikuwa hata ufiche kitu, ukimuuliza anakuambia na nini hapa, ambia huna hata 100 mfukoni. Na kweli aliulizwa na Mtume, nataka nikwambie nini? Ambia utaka uniambie ad-dukhan, moshi. Sasa unaniamini mimi ni mtume wa Allah? Ambia mimi nakuamini wewe ni mtume wa wajinga. Ala, kuna maneno yana ukakasi. Umar akachomoa panga akataka kumkata, sema na kiua hichi kidajali hichi. Mtume akamwambia hapana, usifanye hivyo. Kama si utakuwa umemdhulumu mtoto, na kama ndiye ajali yake imeandikwa kwa Isa, huwezi kumuua, utachemka tu. Sasa tuambie basi, ndio yeye? Hajasema.
Kanyamaza. Hili limeleta question mark, ndio yeye si yeye. Na siku nyingine alikuwa analalamika, anamwambia Said Khudhuri, nishachoka mimi, kikaa nyuma ya mtu wananiogopa, nikikutana na mtu kichochoroni anafungua njia, wananiona mimi Masihi Dajjal. Said Khudhuri asema, ndugu yangu, lisemwalo lipo, kama halipo sasa insaha, je kama wewe ndo Masihi? Unajua alichojibu, asema kama mimi ni Masihi siwezi kukataa neema ya Allah. Unaona sasa mtihani, mashaka hayo. Lakini pia siku moja masahaba walifanya safari kutoka Madina kuja Maka. Njiani wakapumzika mizigo yao, wakamwacha na mtu anaitwa Aba Abdurrahman, huo ni Abdallah bin Umar. Kana safihi, tunakuja. Aliogopa, ndo wameniacha na huyu tena kiume huyu. Anasema nilizungumza neno katika kubadilishana, anasema mazala yuhadithunana, sote ni vijana tunapiga stori. Nikaongea neno likamkera, alivimba, alibadilika, na sifa ya Masihi ni hasira. Nikasema nishakwisha sasa, sasa nishakwisha. Basi nilivyosema lile neno akawa anataka kunivamia, alafu huku anajitetea, unaniogopa sasa, unaniona mimi Masihi sio? Wewe unanionaje mimi Masihi? Umeambiwa Masihi haingii Madina, wewe si unaona mimi nimetoka Madina naenda Maka? Umeambiwa Masihi hazai, wewe si unaona nimeacha watoto wangu Madina, nitakushughulikia wewe. Asema yeye alivyoisha, nikasema alhamdulillah. Alipotoka hapo kaenda kumwambia dada yake Saida Hafsa, ambaye Hafsa ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna moja mbili tatu. Saida Hafsa akamwambia, wewe una balaa mdogo wangu, wewe unamuuzi huyu mtu, na kati Mtume kasema akiudhiwa huyu kiama kinasimama. Kwa hiyo pia Saida Hafsa anaitakidi huyu ndo mwenyewe. Kilichotuchanganya zama za ukhalifa Sayyidina Uthman alienda vitani. Wakati ameenda vitani, vita vile baada ya kupigana, huyu bwana hakuuawa, lakini pia hajarudi, alitoweka mpaka wa leo. Ili limeleta mashaka pia mpaka wa leo. Lakini wengine wanasema yule mtoto wa Adamu alomuua mwenzie ndio Masihi, lakini wengine wanasema yule kijana wa Nabii Musa, Musa Samiri ndio Masihi, kila zama anaibuka. Lakini Tamimu Dari, kama tulivyosema kwenye hotuba ya Ijumaa, yule alomuua kumuona kule Asbahani ndio Masihi, na riwaya yenye nguvu tumekasema atatokea hiyo mashariki ya Madina, ambaye ni Iraq ama Iran au Syria, katika mji wa Asbahani Khurasan. Ndio maana tukawa tumeguswa kwamba ikiwa wamefungwa na hizi bomu zinazoelekea kule, alafu baya zaidi wakisema watafuta taifa lile la Irani, wakipiga nyuklia, si mnajua mziki wa nyuklia, lile joto lake mtu anayeyuka anaisha, halibakishi kitu. Na kama insaha yuko pale, ikipigwa nyuklia hatoguswa mabwana, janga linaanzia hapo. Kwa hiyo sisi hatuangalii Irani ni watu gani, sisi tunaangalia vipi vita vinyamaze, wakapigane sehemu nyingine, wasituletee majanga. Sasa vile tulivyomuona Mtume mambo yake, akiona kitu kidogo anazidi hofu ya Allah, na sisi sio mambo ya kusherekea. Leo mwanaume kiduku leo ataka kufanya kazi na tamani ashushe kitu. Hapana, msitamani machafuko. Kwa haya machafuko malaika waliona mbali. Atajalu fiha man yufsidu fiha, ardhi haitaki ufisadi, kuharibiwa, na wanaoharibu ardhi hunyang'anywa. Kanat aljinni qabla alinsani bialfai ama fasafaqa ad-dima fabatha Allahu ilayhim jundan min almalaika fataraduhum min jazail albihar. Majini walifanya ufisadi, Mwenyezi Mungu akawaondosha hapo. Lakini Mungu alitupigia kifua, inni a'lamu ma la ta'lamun, najua msioyajua. Watazaliwa mawalii, watazaliwa anwar, watazaliwa shuhada. Shuhada wenyewe ndio hawa wataka kumleta sasa Masihi Dajjal. Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo lioneni hivyo. Sasa tufanye nini? Tuombeni dua, kila mmoja kwa upande wake. Si mambo hata kama Marekani apigwe akapigiwe sehemu nyingine, kwani lazima apiganie sehemu zenye hatari hizi? Tunachomwomba Allah, Sudani ipate amani. Tunachomwomba Mungu, Israeli warudi kwao, waache mambo yao. Maanake wenzetu wana mpango wa kumwandalia mazingira huyu bwana Masihi Dajjal.
Mpaka miji iliyokuwa ni mitukufu inasikitisha, wametengeneza mpaka logo za ng'ombe za yule Musa Samiri, kwa sababu wao wanaitakidi ndio Masihi ili akaribie. Na wenzetu zile sehemu zote atakazokuja Masihi wameziboresha. Huyu Lucifer Freemasons tu ni introduction yao, lakini wanaomlenga ni huyu sana. Huyu ndio Masia ambao Mayahudi wanamsubiri, na huyu anakuja kuharibu dunia, na dunia iko mwishoni kabisa. Hata mtume akija leo atashangaa, kumbe mpaka sasa hivi hajatokea Masihi Dajjal, kama bahati ya mtende. Kwa hiyo nina imani pengine kizazi chetu cha 10 hivi kitakuwa kina balaa, na balaa kubwa zaidi. Siku ya Kiyama ina haulu. Sisi wenyewe watu wadogo hatuiwezi siku ya Kiyama. Nani anaiweza siku ya Kiyama? Wewe unaona mchezo vikija vile viumbe ya Hajuja wa Majuja. Awaji, unajua manake ni damu ya moto, ni viumbe hatari sana. Ni binadamu, si majini, si wajukuu wa mzee Nuhu, ambao wajukuu hawa wametokana na mtoto wake anaitwa Saina Yafith, ambao hao walielekea magharibi ya dunia. Walielekea magharibi, watu wa Roma hawa. Lakini Mungu aliwajalia tu ni watu wa ajabu, wakubwa sana, alafu macho madogo. Kiprotoko, kiumbe kikiwa kikubwa mwili, kikiwa na macho madogo kinakuwa na hasira. Ndio maana nyoka ana hasira, mwili mkubwa, vijicho vidogo. Nyati ana hasira, wanasema katika mnyama ambaye huwa haelewi somo, nyati anaweza akamchenjia mpaka yule gaidi yule, kwa sababu ya macho madogo. Na hivi viumbe subhanallah, damu yao kwanza ya moto sana, inachemka. Ni binadamu warefu, vikono vidogo, macho madogo, hayo masikio habari kubwa. Sikio lake moja anatandika kama godoro analalia, sikio lake la pili anajifunika kama blanketi. Yaani hao wanakula mimea mpaka watu, yaani kazi yao kula watu mwanzo mwisho. Walileta fujo sana hawa, mpaka mzee Dhulqarnaini alipofika magharibi huko akaona sadaini, milima miwili, wajada min dunihima qauma la yakaduna yafqahuna qawla, kakuta watu huko hawajui hata kusema chochote, lakini walimlilia ya Dhulqarnain inna yajuja majuja mufsiduna fil ardi, kuna viumbe hapa wanatutafuna. Ndo akatengeneza ukuta mkubwa sana. Ukuta umeanzia Iraq mpaka China, ukuta wa barafu lakini wa chuma, ukuta wa barafu lakini wa chuma. Ukienda eneo hilo unauona ukuta mkubwa unateleza kama hii tiles. Mastata'u an yadhharu, ikawa kupanda pale hawezi, wanateleza. Wa mastata'u lahu naqaba, kutoboa hawawezi, hawana taaluma hiyo. Hata bomu haliwezi, na bomu lingeweza hao waharibuji wa dunia wangeenda kupiga pale bomu. Lakini Dhulqarnaini alisema hadha rahmatun min rabbi, hata hizi si nguvu zangu, rehma Allah kaniwezesha. Fa idha jaa wa'du rabbi jalahu dakka, Israfili akipuliza kiyama unapasuka ule ukuta, na ukishapasuka wanaanza hata futihati ya Juja, ndo wanaanza kuja. Wewe uko Mwananyamala hapa, wakiingia msikiti mzima anatafuna watu wote, watu wote tunaliwa. Tunaliwa nyama. Usione mchezo, kuliwa hatari. Kuna wale wanaitwa nani wale tulikuwa tukiwaona kule, sijui nchi gani ile ya Kiislamu, Mabuda, Budha sijui, walikuwa wanakula watu. Mimi nilienda kufanya dawa Kongo, sehemu ya Bukavu kutokea Kalemi, ndio sehemu ambayo ndio ilipigana vita ule uwanja nilofanya ijtimaa. Anasema shekhe, uwanja wote ulijaa maiti, unapiganwa sana uwanja wa Bukavu. Mzee mmoja akaniambia, shekhe, wewe kule Dar es Salaam wewe ni mtu wa wapi? Nikamwambia mimi mtu wa Tanga. Ambia ah, ndio maana mweupe mweupe. Shekhe, nimekupenda kwa ajili ya Allah. Nikamwambia ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani, na mimi nakupenda. Akamwambia vile nilivyokupenda natamani nikualike twende kwetu, lakini naogopa hivi ulivyokuwa mweupe ukienda unaliwa sasa hivi. Nikamwambia siendi kabisa, nikaliwe mimi. Inshallah Mungu atuhifadhi. Shukran sana wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.